Mama baada ya kuhangaika kwa muda mrefu leo amekutana na mtoto wake aliyemtupa kwa mikono yake mwenyewe, aliyemwacha na kumtelekeza kwa mikono yake mwenyewe, eti kisa anamhurumia kutokana na maisha yake yalivyo mabovu, hivyo akamtupa sehemu ile pale akiamini kwamba labda atapata msaada. Sasa sijui alikuwa na maana gani. Vipi kama mzee kama Ramadhani kama hakutokea pale na kumsaidia Sairi Maili, je, angeendelea kuishi? Hivyo basi mama asije akatuletea unafiki wake hapo, kwa sababu anachokifanya kumtafuta mtoto wake kwa wakati huu ni kwa sababu amekosa mtoto mwingine. Kama ingetokea amepata watoto na Mr. Kodi, unafikiri kwamba angekumbuka kwamba alishawahi kufanya upuuzi wa kumtupa mtoto mmoja wa kiume, mtoto mzuri? Asingefanya hivyo. Nafikiri ni kweli au si kweli? Nafikiri kwamba jibu lako litakuwa ni kweli. Sasa yote 9 10, huyo hapo bado ni mama yake, na tumeweza kuona baada ya kukutana na Saili Maili amepata hisia na moja kwa moja amempenda Saili Maili, na kwa sasa nafikiri ataanza harakati za kutaka kujua ni wapi anapoishi na kama atatokea kukutana na Mr. Kama Ramadhani Kama, nafikiri kwamba anaweza akapata majibu ya maswali anayojiuliza, ila tu aweze kujenga urafiki na Kama Ramadhani Kama, kwa sababu sio rahisi kupata taarifa za Saili Maili kama hatakuwa na urafiki na Kama Ramadhani Kama. Naam, kitu ambacho ni cha kipekee zaidi nilichokipenda kwenye tamthilia hii hapa ya Lamination ni kuhusiana na namna ambavyo Mr. Saili Maili aliweza kumsaidia mtoto wa Sarkodie. Unafikiri kwamba kama ungepewa kipimo uweze kupima akili ambazo Sarkodie ama lecture Kodi anazo, unafikiri kwamba ungepata kipimo cha aina gani ama ungepata kipimo kiwango gani? Unafikiri kwamba Sarkodie ama lecture Kodi ana akili nzuri kweli? Kwa sababu anatambua kwamba huyu ni mtoto wake, japokuwa mama yake na Deriki hajaonesha ushirikiano kabisa ya kwamba huyu ni mtoto wake, lakini tayari alishaongea hapo awali kwamba huyu ni mtoto wake. Sasa ni kipi ambacho kinamfanya Sarkodie tena atake kumgonga ama kumuua Deriki eti kisa tu mama ameshindwa kuonesha ushirikiano ama ameshindwa kumkabidhi mtoto wake? Sasa hilo ni swala la kijinga sana na nimemdharau kwa kiwango kikubwa zaidi Sarkodie. Lakini pia kitu ambacho ni cha msingi zaidi kuzungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na namna ambavyo naona mwelekeo wa tamthilia hii hapa ya Lamination umeanza kubadilika pale tu swala la mauaji linapoingia kwenye chuo ambacho Mr. Saili Maili pamoja na wanachuo wenzake wanapata mafunzo sehemu hiyo. Kuna kitu ambacho nimegundua hapo ni kwamba hivi ni kwa nini maafande wameshindwa kugundua kabisa kwamba kuna kitu kinachoendelea kati ya lecture Kipombogo pamoja na wanachuo. Yaani mauaji yanayotokea hayasababishwi na kiumbe cha aina yoyote ile, bali ni mtu tu ambaye anasababisha mauaji hayo hapo. Kwanza kabisa ambacho nafikiri kwamba maaskari walitakiwa kufanya ni kufuatilia alama za mng'ato ama sehemu aliyong'atwa marehemu, nikimaanisha kwamba Paulina katika tukio zima lililoweza kumkuta baada ya kukutwa amefanyiwa kitendo cha kikatili na kung'atwa na kiumbe kisichojulikana. Meno yanaonekana kabisa kwamba ni meno 32. Hivyo basi wangetumia uchunguzi wa umakini zaidi wangegundua kwamba aliyehusika ni binadamu, kwa sababu hakuna kiumbe chochote kile tofauti na binadamu chenye meno 32. So nafikiri kwamba maafande hawajaweka umakini, na moja kwa moja nimepata kugundua kwamba Mr. Kipombogo atakuwa na connection kubwa, kwa sababu kitu ambacho wangeanza nacho kabisa kwenye uchunguzi wa mauaji ya Paulina, lazima wangetafuta ni yupi ambaye alikutana naye ama ni yupi ambaye Paulina aliongea naye kabla ya umauti kuweza kumfika. Na wote tunatambua, hata wanachuo ni mashahidi, wanatambua kabisa kwamba Paulina aliweza kuitwa na Sakipombogo moja kwa moja umauti ukamkuta, na hii sio kawaida, na hiyo sio mara ya kwanza kuweza kutokea mauaji ya namna hii hapa, na imeonekana kabisa kwamba wengi ambao wanapotea Mr. Kipombogo huwa anahusika. Sasa ni kwa nini maafande wanashindwa kugundua vitu kama hivi hapa? Kwa sababu vitu vidogo vidogo ndo ambavyo vinaleta ushahidi ambao utaleta maana zaidi kuliko kuendelea kuulizana kwamba ni magonjwa ya mlipuko ambayo yametokea hapa chuoni. Magonjwa gani ya mlipuko wakati tumeona kuna alama ya meno shingoni? Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba hata maafande hawako makini. Lakini vipi kuhusiana na hiki Alichokiongea Tiger, mlinzi mkuu wa Mr. Kipombogo, ya kwamba kwa nini asiachane na Mavumba, Mr. Mavumba, kwa nini asimpoteze tu kwa sababu anamsumbua. Sasa Mr. Kipombogo amesema kwamba hili swala sio la kiushirikina. Kama lingekuwa ni swala la kiushirikina, yeye ni mbaya sana kwenye masuala ya kiushirikina, hivyo basi angeshamaliza muda mrefu, lakini hili ni swala la kisayansi. Inaonekana kwamba Mr. Kipombogo ili tatizo lake sio la kawaida, na mtu pekee ambaye anajua chanzo pamoja na tiba ya tatizo hili ni Mr. Mavumba. Lakini mimi nina jibu ambalo nimelipata hapo. Nafikiri kwamba Mr. Mavumba hakuna kitu anachojua kuhusiana na Sakipombogo, japokuwa alihusika kumfanya hivi alivyo, alihusika kumfanya kuwa kiumbe kama hiki hapa tunavyomuona kama vampire sio vampire. Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho hata Mr. Mavumba alishindwa kukamilisha kwenye eksperimenti zake wakati alipokuwa akifanya majaribio ya kemikali alizozitengeneza kwenye mwili wa Mr. Kipombogo. Yeah, sasa nisikilize kwa umakini, huu uchambuzi ni wa msingi zaidi kusikiliza. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya niamini kwamba Mr. Mavumba kuna vitu vingi havijui kwa Mr. Kipombogo ni kuhusiana na tukio lililoweza kutokea mwishoni kabisa, pindi ambapo daktari ambaye ana ushirikiano na Mavumba alihitaji kumchoma sindano yenye sumu Mr. Kipombogo pindi alipokuwa kwenye koma ili aweze kupoteza maisha yake, lakini tuliweza kuona badala ya kupoteza maisha yake ndo akapata kuamka. Hii inaonyesha kabisa kwamba hata Mr. Mavumba hajui udhaifu wa kiumbe alichokitengeneza. Moja kwa moja tunapata majibu kwamba Mr. Mavumba hakuwahi kufanikiwa kwenye majaribio yake ama kwenye eksperimenti za vitu alivyokuwa akivifanya. Lakini vipi kuhusiana na kutabiri kipi kinachokuja kutokea episodi inayofuata? Mimi nafikiri kwamba episodi inayofuata, yani episodi ya 10, tutakwenda kushuhudia ni kwa namna gani Sakipombogo ataanza harakati za kumuwinda Mr. Mavumba ili kuweza kujisaidia mwenyewe, kwa sababu hali yake inaonekana kuwa mbaya zaidi. Lakini mimi kuna kitu nimegundua, kitu hiki hapa hata Sakipombogo hakijui kabisa, ya kwamba hawezi kufa hata kidogo kama ataendelea kunyonya damu za watu. Yani kiufupi ni kwamba anavyoendelea kunyonya damu za watu ndivyo atakavyozidi kuwa na nguvu na ndivyo atakavyozidi kuishi maisha marefu zaidi. Lakini kitu kinachomfanya Kipombogo awe na wasiwasi na kuhitaji kupata msaada ama huduma ili aweze kuondokana na hii hali ni kwamba pale anapobadilika na kuwa kiumbe kingine kabisa, huwa anapitia maumivu makali zaidi, na ndio maana anakuwa na wasiwasi ya kwamba huenda akapoteza maisha yake. Sasa asijue kwamba ile ni hali ya kawaida kabisa, na mtu mmoja ambaye anaweza akampa majibu ambayo ni sahihi ni Mr. Mavumba pekee, lakini nina wasiwasi kwamba hata Mr. Mavumba hajui kitu kinachoendelea kwa Sakipombogo, kitu kama hicho hapo, na ndio maana anajificha sana, kwa sababu kama akiingia kwenye mikono ya Sakipombogo lazima atalazimishwa kutoa tiba, na moja kwa moja tiba hana. So Mr. Kipombogo atagundua kabisa kwamba Mr. Mavumba hana msaada wowote kwake, hivyo atampoteza on the spot. Sasa tukutane kwenye uchambuzi wa tamthilia nyingine na chao.